Nyumbani Kwanza.
Niwashukuru sana wananchi, mmetupokea, mmetuelewa na mko tayari kushirikiana na sisi. Ndio maana mnatuona tuko bega kwa bega na nyie katika mambo mbalimbali ambayo yanatusaidia kuleta usalama katika nchi yetu na kuifanya nchi yetu kuwa mahali salama pa kuishi na pa kuwekeza. Wawekezaji kama tunavyoona mizizi wengi tunaowaona kwenye nchi yetu upande huu wa Zanzibar kwenye utalii na biashara zinazofanana na utalii au zinazohusiana na utalii, wengi wanatoka nje ya nchi, lakini kinachovutia kuja kikubwa ni mazingira mazuri ya kiusalama yaliyopo kwenye nchi yetu ambayo viongozi wetu wakuu wa nchi wameamua kusimamia misingi yake.
We're also very grateful to the revolutionary government of Zanzibar.
Pia tuna shukrani kubwa kwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar
with the leadership of Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi,
na kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi,
who is working hard to make sure that Zanzibar is safe, play and good place to invest.
Ambaye anafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba Zanzibar iko salama na ni mahali pazuri pa kuwekeza.
Rais Mwinyi oye!
Kazi iliyobakia sasa ni kuchukua ujumbe ule wa kukataa uhalifu, kupinga udhalilishaji, lakini zaidi ni kuanza kutoa taarifa. Niwaombeni sana vijana wenzangu Wazanzibari, Watanzania wote kwa ujumla, wenye dhamana ya kuilinda Tanzania yetu ni sisi vijana wa taifa hili. Kwa hiyo tuyachukue maneno yale, twendeni tukakemee na tukapinge na tukapige vita aina zote za udhalilishaji, aina zote za uhalifu, zikiwemo mambo ya uvutaji mabangi, zikiwemo uvutaji unga, mapombe yasiyokuwa na mwelekeo, lakini zaidi wizi hasa wa mifugo, lakini wizi wa mazao. Twendeni tukaukataze kupitia kauli mbiu yetu, hasa kupitia dini.